Asante sana Bwana Kelly kwa padri wetu wa siku ya leo, kwa mahubiri na mafundisho uliotuletea. Familia ya mzee Wambua ambaye amelala hapa leo, Your Excellency Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, the next President of the Republic of Kenya, Speaker Emeritus, one of the outstanding speakers in Africa and in the world, Justin Biden Muturi, my senior, a distinguished former cabinet secretary, corrupt free cabinet secretary for defense and devolution, and the cabinet secretary behind Thwake Dam, Eugene Wamalwa. Governor Mutula Kilonzo Jr., Governor wa Makueni present here. Mama yetu, Your Excellency Governor wa Machakos County, Governor Wavinya, Senator wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo, Senator for Kitui, a deputy leader of the minority party in the Senate, Senator Enoch Kio, Mama Rose Museo, mama wa county, mama wa Ukambani, mama dada msichana, mama wa Ukambani, dada wa Ukambani, mtoto wa Ukambani, women rep wa Kitui Irene Kasalu. Mheshimiwa Mawathe, MP wetu wa kutoka Nairobi yote, Musili wa Mawathe. Na vile vile Your Excellency, tuko na wakili wa waathiriwa wa uongozi mbaya wa kushikwa ovyo ovyo, wakili wa Kana Ndwiga, na wale viongozi wengine wamefika wakiwemo MP wa Kilome constituency Engineer TK Nzambia, na viongozi wale wote wamefuka County Assembly ya Makueni wakiongezwa leader of majority, minority na MCAs mlio hapa, former members of parliament Mpango Bupangoni, MP Munuve nimekuona, aspirants mlio hapa, Deputy Speaker Machakos County Assembly na leader of the majority Kitui County Assembly nimekuona, na viongozi wale wote mmefika hapa siku ya leo. Nimeulizwa na padri niweze kupatiana hiyo introduction yote, ndio ukifika hapa, speaker alikuwa amesema hiyo maneno ingine yote on your behalf, ndio to save time. Kwa hivyo kwanza tuseme ni pole sana kwa familia. Jambo la pili ni waeleze ya kwamba protocol tutakayofuata sasa kwa sababu ya wakati ni kwamba nitakaribisha governor ambaye atakaribisha His Excellency, alafu atakaribisha marafiki wake, governors wataongea, wapeane rambirambi zao, then senators, then county members of parliament, women rep, members of parliament and county assembly, na wakati ukitukubali hata kila mtu leo ataongea. Kwa hivyo masaa yakitukubali ile ya priest ikifika, tukienda hivi msiende, tutaongea, hata kila mtu anaweza kuwa na wana watuongee mpaka saa 6 usiku. Kwa hivyo mimi ndio nimalizie, nilikuwa niseme hivi kwa kifupi. Nilikuwa mwenyekiti wa maandalizi ya huu mpango, na kama vile priest amesema leo si siku ya siasa, na amehubiri vizuri akasema yule bwana mdogo kamuuliza Yesu, nifanye nini niweze kuona uzima wa milele? Bas na akamwambia usiue, usizini, usichukue mali ya mwenzio, usiwe mfisadi, wapende watoto wa shule, wapende wa mama, wapende kila mtu jirani yako vile ujipendavyo wewe mwenyewe. Basi Yesu akamwelekeza njia. Lakini kwa leo tuko hapa kwa Kana. Yesu angetokea hapa, najua Kana angeuliza Yesu hivi, Bwana Yesu, tufanye nini ndio Kenya iweze kuwa na uongozi bora 2027? Kwa maoni yangu, Yesu angejibu Kana hivi, msichague rais anaua watu, msichague rais mfisadi, msichague rais mwenye matusi kwa viongozi wengine, Msichukue rais anawaita viongozi wengine wajinga. Msichukue rais ambaye hana huruma kwa walio wagonjwa wa hospitali, anakula ndawa zao. Na Yesu angemalizia na kusema hivi, basi ndio upone ifikapo mwaka wa 2027. Mbona msichague Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atibu haya magonjwa yote? Basi nimenukuu tu yale padri alisema, mimi sijaongea siasa. Wakati huu nitachukua nafasi hii nimkaribishe gavana wa Makueni, Gavana Mutula Kilonzo Junior.